Onekana ni msafara wa Mheshimiwa Athumani Omari Muhogo akiwa na wajumbe wake wakirudisha fomu za ugombea wa serikali hiyo ya mtaa, ikiwa Mheshimiwa Muhogo ni mgombea tiketi ya chama cha CCM kugombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Magole A akiambatana na wajumbe wake.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa, chaneli ya Ngomelo Media. Leo ni siku nzuri nyingine tena ya kuangazia mambo mbalimbali, na hasa leo tunaangazia mambo ya siasa katika mtaa huu wa Magole A. Tangu kumalizika kwa mchakato mzima wa wapigaji wa kura za maoni kutoka wanachama kuwachagua viongozi wao wa kuwakilisha katika mitaa yao, na hapa tupo katika mtaa wa Magole A. Nipo na viongozi ambao wamechaguliwa na wanachama hao pamoja na kupendekezwa na vikao mbalimbali ngazi za juu. Nipo na kiongozi. Unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Athumani Omari Muhogo.
Naam, kiongozi Athumani Omari Muhogo. Leo umekuja katika ofisi hii ya serikali ya mtaa wa Magole. Nini hasa kimekuleta na wewe ni mteule?
Mimi ni mmoja wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Magole. Nilitangaza nia na nilibahatika kupata kura nyingi sana za kishindo na hatimaye niliweza kuteuliwa na vikao vya ndani mpaka juu mpaka mwisho wilaya, na jina langu lilirudi, na leo niko hapa kurejesha fomu kama mteule wa kugombea nafasi ya wenyekiti kupitia chama chetu cha Mapinduzi.
Leo umerudisha fomu rasmi ya kugombea na vyama vingine kuipigania serikali ya mtaa. Unawaahidi nini wana Magole, wananchi wana Magole ndani ya tarehe 27 Novemba?
Kwanza nashukuru, kwanza naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Magole, matawi yote matatu, Mji Mwema, Nyang'andu na tawi la Magole A, kwa kunipatia kura nyingi sana za kishindo. Lakini kura hizi bado hazitoshi. Kura hizi tunatakiwa tuzitafute kwenda tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kwenye uchaguzi wa nje. Kwa imani ambayo wamenionyesha chama, hivyo ninavyo imani pia wananchi wa mtaa wa Magole watanipa imani na kunipitisha kwa kishindo ili niweze kuwatendea yale mema ambayo wana imani na mimi. Nipo lazi wanitume katika majukumu haya ya wenyekiti wa serikali ya mtaa. Hivyo nitapokea maagizo yote watakaonielekeza na changamoto zote ninazifahamu, lakini nyingine nyingi watanielekeza wao na nitazifahamu. Kwa hiyo ninaamini kabisa twendeni tukapige kura za wingi kabisa tarehe 27 zijae ili niweze kuwa mshindi. Kwangu ni hayo.
Naam, mgombea wa wenyekiti wa serikali ya mtaa, baada Mungu akijalia umechaguliwa na wananchi, unawaahidi nini?
Kwanza nawaahidi utendaji wangu utakuwa ni mwema na uliotukuka. Nawaahidi kusimamia zile changamoto zetu zote ambazo zipo katika mtaa huu wa Magole. Naahidi kushirikiana na viongozi wangu wote ngazi ya kata, mheshimiwa diwani na ngazi zote ambazo zinafuata. Hivyo nitawakilisha mawazo yangu wote kwenye kamati ya ODC pamoja na mheshimiwa diwani ambaye ndio mwenyekiti wetu. Nitaelekeza zote changamoto zetu, nitampa mheshimiwa diwani ili ziwe mojawapo kuweza kuzipatia changamoto. Miundombinu ndiyo ajenda kubwa sana katika mtaa wetu wa Magole. Pamoja zipo changamoto nyingi, lakini Changamoto kubwa kabisa ni miundombinu, na ndiyo ajenda kubwa ambayo ninaondoka nayo pamoja na kamati yangu yote, wajumbe wangu wa serikali ya mtaa.
Na ndugu mgombea, kuna habari zimesikika hapa kwamba kwenye chama ulipokuwa na cheo uligusa hisia za wanachama wengi na hasa kwenye kuwasaidia mambo mbalimbali waliokuwa nayo. Mwendelezo huu unawaahidi nini wananchi? Je, tumewacha kwenye chama au utaenda nao mpaka kwenye kwa wananchi?
Nashukuru mwandishi wa habari. Mimi kweli nipo katika magrupu tofauti ya vijana, mama na wazee. Kazi yangu hii ya kujitoa kwenye chama pamoja na jamii nimeanza toka mwaka 2019, na wakati huo nafanya mimi si kiongozi. Nilijaribu 2019 Mungu hajapenda, nikajaribu 2020 kugombea nafasi ya udiwani, bado Mungu hajapenda. Wakati huu naamini ni Mungu sahihi, ni wakati sahihi Mungu amependa. Kwa hiyo naamini kabisa yale ambayo nilikuwa nayafanya wakati si kiongozi, nilikuwa nafanya ndani ya moyo wangu. Sasa naomba basi wananchi waniamini kwamba sasa nataka nikafanye niwe kama kiongozi. Nilikuwa nafanya kama ni mwanachama, mwananchi wa kawaida katika mtaa huu. Naomba wanipe ridhaa yao sasa nikayafanye yale yalikuwa mema, yote yalikuwa mazuri. Sasa nataka nikayafanye nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Magole.
Asante, nakushukuru mwenyekiti.
Asante sana.
Naam, tulikuwa na mgombea huyo wa mwenyekiti serikali ya mtaa wa Magole, na ameambatana na viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi, nao nitapata nafasi ya kuzungumza nao mawili matatu. Nikianza na habari yako kiongozi.
Nzuri.
Unaitwa nani na una nafasi gani katika chama hiki?
Mimi naitwa Nosim Kimirei, ni mwenyekiti wa UWT wa kata ya Kivule.
Aha, naona leo upo katika mtaa wa Magole. Nini kilichokufanya uwe huko?
Mimi nimekuja kama mlezi wa mtaa wa Magole. Kipindi chote cha uandikishaji wa kura tarehe 11 mpaka tarehe 20 nilikuwa nahamasisha watu kujiandikisha kupiga kura katika mtaa huu.
Aha, leo tumepata mteule wa Chama cha Mapinduzi anayekwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Unawaambia nini wananchi?
Nawaambia wamepata mtu sahihi waliyekuwa wanamtafuta wana CCM kwa kura walizopiga za maoni. Tunachowaomba ni ushirikiano mkubwa. Sasa tunapoenda kutafuta dola, tunataka tushikilie mtaa wetu wa Magole sisi wana CCM. Kwa kura zile zinaonyesha kwamba tuna imani na Bwana Muhogo ambaye amechaguliwa kwa kura za maoni, lakini wajue kwamba hawajafanya chochote mpaka sasa hivi. Siku ya kufanya chochote ni tarehe 27 ya mwezi wa 11. Tunataka kura za ushindi kwa Chama cha Mapinduzi. Wale wote waliogombea na Muhogo, alikuwa na wenzake watatu, walikuwa wanne jumla, wote wamepata kura, ina maana wote wanafaa, lakini wakaona kwamba mmoja ndiye atakaye wawakilisha ambaye ni Muhogo. Kwa hiyo tunaomba kura zote za ndio wampe Bwana Muhogo.
Asante kiongozi, umesema wewe ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kivule. Unawaambia nini wanamama wote wa kata ya Kivule juu ya uchaguzi huu wa serikali ya mtaa katika mitaa mingine?
Nawaambia kina mama wote wa kata ya Kivule kwa mitaa yote minne, Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee kinachoweza kuongoza. Hao wengine wababaishaji na hawana kura na hawatakuwa na kura. Tuna uhakika tunaenda kushinda kwa 99%.
Asante. Unawaambia nini wakilishi wako UWT kwenye matawi?
Wenye viti wenzangu wa UWT katika ngazi ya matawi, kahamasisheni kina mama, kila mama atoke ndani akimshika baba mkono, lakini na wale wote wenye miaka, awe mwanamke mwanaume, wenye miaka 18 na kuendelea, wote tarehe 27 watoke wakapige kura, na si kupiga kura tu, kukipigia Chama cha Mapinduzi.
Kwa cheo chako naomba umpe neno moja Mama Samia Suluhu Hassan.
Mitano tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan, atashinda kwa kishindo.
Asante ndugu mtazamaji. Lakini huyu alikuwa kiongozi na wapo viongozi wengine hapa waandamizi wa Chama cha Mapinduzi katika mtaa huu wa Magole. Karibu, unaitwa nani na cheo gani?
Naitwa Charles Mkoi, ni katibu wa CCM tawi la Mji Mwema.
Aha, katibu wa CCM Tawi la Mji Mwema. Tawi lako kwenye uchaguzi umeendaje wa kura za maoni?
Tawi langu kwenye kura za maoni limeenda vizuri. Ninawapongeza wana CCM kwa jinsi walivyojitokeza. Siku ile uwanja ulijaa, uwanja wa ofisi ya tawi ulijaa kabisa, nikafurahi. Na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba walipiga kura kwenye maeneo sahihi, wakawachagua watu sahihi. Lakini hao watu waliochaguliwa basi katika vikao pia wamependekezwa. Ndio maana siku hii ya leo ninao katika ofisi hii.
Unawaambia nini wanachama wako wote kwenye tawi la Mji Mwema kuelekea Novemba 27?
Ninachoambia cha kwanza, ninawashukuru kwa hatua hii ya kwanza, lakini hatua ya pili ninawahamasisha ya kwamba kuanzia sasa waanze kuhamasishana, mtu na jirani yake, mtu na mtoto wake, ili mradi ametimiza miaka 18, ili kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 wote mapema kabisa tuweze kufika mahali tulipojiandikishia kwa ajili ya kupiga kura.
Asante. Na hapa namwangalia, naona kiongozi mwingine mwandamizi. Unaitwa nani na una cheo gani?
Naitwa Enoch Joseph Ragita, ni katibu wa CCM tawi la Magole
Aha, katibu wa CCM tawi la Magole A. Umejipangaje kuelekea Novemba 27 kwenye tawi lako?
A. Tumejipanga vizuri sana kuhamasishana, kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi atumie muda sahihi kumhamasisha jirani yake, kijana wake, kwamba yule aliyefika miaka 18 anapaswa kwenda kufanya maamuzi na kutimiza haki pia kikatiba kumchagua kiongozi anayemhitaji katika kipindi hiko cha tarehe 27 mwezi wa 11.
Naomba uambie neno moja zito wajumbe wa mashina katika tawi lako.
Nitumie nafasi hii pia kwa kuwakumbusha na kuwaeleza wajumbe wa mashina kuwa wamepata kiongozi sahihi ndani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Omar Hassan Muhogo, ambaye tunamtarajia na atakuwa kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Pia ndiyo wasaidizi wake kwa ngazi ya mashina, wampe ushirikiano mkubwa kwa kumuunga mkono, kwa kumwakilisha salama katika wananchi wa mtaa wa Magole A. Nashukuru sana.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa anayetakiwa kuchaguliwa yupo na wajumbe wake. Nao unawaambiaje wanachama juu ya upigaji wa kura hasa Novemba 27?
Kama Chama cha Mapinduzi tumewateua na tumewatoa nje mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kamati yake nzima. Hivyo basi, wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wasituangushe. Tunawaomba kamati nzima kama ilivyo wapigiwe kura zote za ndio, na hatuna mashaka na chama chochote nje. Tuna 100% Chama cha Mapinduzi kushikilia dola. Nashukuru sana.
Asante Ngomelo ulipo, tunakufikia. Hatuna la ziada kutoka katika eneo hili la Magole A, katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Magole A. Mimi jina langu naitwa Hussein Hussein wa Ngomelo Media. Asanteni.